Yani kwanza kimsingi si mimi binafsi kwa maoni yangu, yani tuseme tu kwanza kocha Fadlu kama timu imeshamshinda sasa, inachotakiwa tuachie timu yetu, kwa sababu amecheza gemu 4 saizi na makocha tofauti anafungwa yeye. Saizi amesajili wachezaji ambao yeye anawataka, lakini bado tunakuja tunarudia makosa yale yale. Sawa, tunasema wakati mwingine kuna makosa ambayo waamuzi wanayafanya, lakini sisi tumeonyesha nini kwenye uwanja? Lazima tuonyeshe ili na sisi tuonekane kwamba kweli tunafanya kitu, alafu mwisho wa siku labda waamuzi wanatunyima. Wenzetu wanapewa, sisi tumefanya nini waamuzi wakatunyima? Sisi hatufiki, tukifika tunafanya vitu vya ajabu, wenzetu wanachukua, wamefanya shambulizi moja ametufunga. Tutafanyaje sasa? Ndio hivyo, mpira umekwisha.
Amepanga kikosi kile ambacho amekipanga. Ameanza na wachezaji ambao wameingia dirisha hili kubwa ni wawili tu. Pengine ulitazama nini haswa au uliamini kwamba matokeo yatakuwepo?
Sawa, wachezaji ni wawili ambao kimsingi wameanza katika kikosi kile. Lakini pamoja na mambo hayo ambayo tumeyaona katika mchezo, yeye unaona kuna wakati wachezaji ambao wana majina kwenye timu, lakini kuna siku mchezo unawakataa. Kwa hiyo kuna wakati lazima kocha akubali kwamba siku leo mchezo umemkataa. Mimi tuliamini, tumekaa pale kwa tunaamini kabisa. Leo Ahoua anaenda nje, lakini unashangaa unamtoa Mpanzu unamwacha Ahoua ndani. Mtu ambaye kila siku anatufelisha. Sasa tunafanyaje? Tunafanya nini kila siku jambo hili? Yaani kila siku jambo hili linajirudia kila siku. Tutafanyaje sasa? Tumefungwa mara sita leo hii. Mara sita tunafanyaje?
Kukubali uteja.
Yaani hatuna namna. Sisi ni wapenzi, mashabiki, wanachama klabu ya Simba, tunaendelea kuipenda timu yetu, lakini tunaumia kwenye mioyo yetu. Leo hii tunakwenda Bunju, tunakwendaje? Yaani Bunju mimi nakwendaje saizi? Yaani ndo safari imeanza, lakini nafikaje Bunju? Hebu nionee huruma dadangu, nafikaje? Swala sio nauli. Yaani usingizi hauwezi kupatikana. Yaani hata kidogo usingizi hauwezi kupatikana. Of course kesho ni siku ya kazi, tunaingia kazini kutekeleza majukumu ya mwajiri. Yaani mimi kwa maoni yangu kama mshabiki wa Simba Sports Club, cha kwanza kabisa tuliamini leo hii Fadlu anakwenda kutuonyesha kitu kipya. Mtu wa kwanza kufeli ni mwalimu. Mwalimu ametufelisha msimu huu, amesajili wachezaji ambao yeye kimsingi anawataka, amekaa nao pre-season, lakini ndio kile kile ambacho kimejirudia. Kwa mimi na cha kwanza kabisa, hebu Fadlu kwanza naye atupishe. Fadlu kwanza atupishe. Akishatupisha tuangalie majukumu mengine, tafute mwalimu mwingine atakayetuweza kutuvusha. Hatuwezekani sisi dabi ya sita tunafungwa, haijawahi kutokea. Wewe, yaani tangu umezaliwa niambie Simba kafungwa mara sita mfululizo na Yanga. Haijawahi kutokea, hii ndo mara ya kwanza. Kocha kafungwa na makocha wanne tofauti. Yaani mtu anachukua timu katikati. Kwani kocha Yanga sikachukua timu juzi, anakuja amemfunga, aliondoka sikamfunga.